Ya, asante sana, tunarudi tena kwa mara nyingine tena katika awamu hii ya ungo ya tatu kwa ajili ya kumalizia mjadala wetu, na kama tulivyosema, tuwakumbushe kwamba tulikuwa na mada tatu kubwa katika kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 2023. Mada ya kwanza ilikuwa ni nchi ili iendelee, tunahitaji watu, ardhi na siasa safi na uongozi bora. Lakini mada ya pili ilikuwa tuna maadui watatu Mwalimu aliwatangaza wakati wa uhai wake. Maadui yao ilikuwa ni umaskini, ujinga na maradhi. Tumekwenda tumeangalia hiyo. Lakini mada ya tatu ambayo ndio ya mwisho ni hii sasa. Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere alisema katika uhai wake kwamba tumekuwa na nyufa tatu katika nchi, na hizo nyufa amezitaja. Tumekuwa na nyufa ya ukabila, tumekuwa na nyufa ya udini, lakini tumekuwa na nyufa pia ya kuchezea katiba. Kwa tafasiri yake Mwalimu au kwa maneno yake Mwalimu anasema miaka wakati ule miaka zaidi ya 30 ya uhuru bado watu wanapanda gari linaitwa ukabila, bado watu wanapanda gari linaitwa udini, lakini watu wanachezea katiba, watu wanachezea katiba. Na alisema, alitoa mfano, kasisi alifungua kesi kutaka nchi iwe na uhuru wa kila mtu kugombea, yani kwa maana kuwe na haki ya kugombea kwa mgombea binafsi, lakini matokeo yake wakaongeza kifungu kwenye katiba au wakaongeza tafasiri kwenye nyongeza ya pili kwamba haki hii ya kuchaguliwa basi isomeke kwa kudhaminiwa au kwa kujiunga na chama cha siasa. Mwalimu alisema kile ilikuwa ni kuchezea katiba. Mheshimiwa Ndonge, hebu twende kwa haraka haraka. Mwalimu anaposema nchi ilikuwa ina nyufa tatu wakati ule, anasema nchi ilikuwa na nyufa tatu, na nyufa hizo amezitaja. Amezitaja nyufa kwamba nchi imekwenda kwenye ukabila, nchi inarudi tena kwenye udini, lakini pia kuna uchezeaji wa katiba. Mwalimu alikuwa anakusudia nini katika maneno haya, na tumeachivu nini tangu maneno haya mwalimu alipozungumza mpaka leo? Ndonge, hebu karibu.
Kama hivyo mtu anajiona kwamba kwenye chama siwezi, basi bora kuwepo na mgombea binafsi. Anapigania, manake ukisema neno binafsi kwa sababu unazungumzia ubinafsi wa kwako. Na baada ya miaka kadhaa tumekuja kuona sio vizuri sana kuzungumzia, lakini tumekuja kuona hata awamu iliyopita hivyo vitu vimefanyika sana. Tulishaambiwa vyama vya siasa bwana, hapa siasa mpaka 2020, hiyo yote ilikuwa nje ya katiba, lakini ndio yale yale falsafa ya kuzungumzia tu ya kuchezea hiyo katiba. Lakini tulishawahi kusikia mtu anaambiwa bwana, wewe mahakamani utashinda, lakini kwangu ushindi. Hivyo hivyo kuingilia tu mihimili. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa na jicho pana kabisa wa kuona watu ambao wanakuja baadaye watakuja kufanya hivyo. Lakini swala la ukabila tumekuja kuona kwamba mtu akishakuwa katika eneo la kazi, basi watu wanafika mpaka kuongea Kiruga katika hiyo sehemu, maana yake wanakuwepo watu wa design moja. Lakini mwisho wa siku swala la udini umetamalaki sana. Udini umetambaa na umechukua muda mrefu, yani umechukua sehemu kubwa ya watu kujinasibu kwamba swala la udini ndio kila kitu, na hii ni hatari sana. Kwa hiyo Mwalimu yeye alikuwa anaona hivyo vitu na tunavishuhudia, japokuwa sio kwa waziwazi sana, lakini kama utaangalia kwa njia moja ama nyingine hivyo vitu vinafanyika na vipo, japokuwa havijajitokeza sana kwenye jamii, na mpaka mtu utumie jicho lako la tatu ili kuona kwamba hivi vitu alivyosema Mwalimu na vipo. Lakini kwa mujibu wa katiba tunaiona wazi wazi inachezewa. Katiba tunaiona baadhi ya mambo unaona kabisa haya yapo kinyume na katiba, lakini yanafanyika. Kwa hiyo kimsingi ni wenyewe tu tuliokuwepo sasa hivi kutafakari kwamba Mwalimu aliona hili na kwa nini tunalifanya, tuachane nalo.
Asante sana.